Hello guys, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Leo nitaenda kuwaletea pishi jipya kidogo, ni pishi la pasta ama makaroni. Na kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu, naomba usisahau subscribe na kucomment pia na kushare. Kitu cha kwanza tunaenda kuona tunaweka majani ya giligilani, hoho unaweza kutumia za aina yoyote, kitunguu saumu na tangawizi kidogo, sausage pamoja na kitunguu maji. Nimetumia vitunguu maji viwili kama unavyoviona. Kitu kingine tunatumia broccoli kama unavyoiona, inauzwa masokoni. Pia tunatumia carrot moja. Pia tutatumia chicken masala pamoja na pilipili manga. Chicken masala sio muhimu, nimeweka tu kuongeza ladha. Pia tutatumia makaroni nusu pakti. Pia tutatumia tomato sauce yoyote ambayo upo nayo nyumbani. Pia tutatumia soya sauce, dark soya sauce kama hiyo unavyoiona. Pia tutatumia oyster sauce, Mama Sita oyster sauce ni nzuri sana kama hiyo unavyoiona hapo. Tutaosha mboga mboga zetu, pia tutazikatakata vipande vidogo vidogo ambavyo utapendelea. Kama hapo unavyoziona mboga zetu zote zimekatwa na za kutwangwa zimetwangwa. Pia makaroni nitachemsha kabla ya kupika. Utachemsha maji, yakishachemka utaweka makaroni yako, alafu utayachemsha mpaka yaive vizuri. Step nyingine tutaweka kikaango chetu, tutaweka vijiko viwili vya mafuta ya kula, tutasubiri yachemke kidogo na tumia moto mdogo ndo mzuri kwa kupikia. Tukisubiri yachemke, tutaanza kuweka kitunguu saumu kama unavyoona hapo. Tutaweka kitunguu saumu, tutakaanga kidogo. Alafu tutaweka tangawizi kidogo, tutakaanga. Tangawizi na kitunguu saumu vikiwa golden brown, tunaweka kitunguu maji hapa tunaweka, alafu tutakikoroga. Kisha tutaweka pilipili hoho ya kijani na ile nyekundu na ile ya njano, tutaziweka kwa pamoja, alafu tutaendelea kukoroga tena. Kisha tutaweka pilipili manga na ile chicken masala kidogo ili kuongeza tu ladha. Kisha tutaongeza majani ya giligilani kidogo kidogo sana. Tutaendelea kukoroga viungo vyetu vichanganyikane vizuri. Kisha tutaweka carrot, pia tutaendelea kuzichanganya na viungo vingine.
Na pia tutaweka broccoli, alafu tutaendelea kuzichanganya pia kwenye viungo vingine. Tutachanganya soya sauce, oyster sauce na tomato sauce kwa pamoja, alafu tutamwagia kwenye mchanganyiko wetu. Viungo vyetu vikishachanganyikana vizuri na kuiva vizuri, tunachanganya makaroni yetu tuliyoyachemsha kidogo. Tutachanganya kwenye mchanganyiko wetu, alafu tutaendelea kukoroga ili yaweze kushikana na viungo vingine. Alafu tutaweka sausage. Sio lazima kuweka sausage, unaweza kuweka kuku, nyama, beef, nyama ya kusaga, chochote ambacho unakipendelea ukaacha hivyo hivyo. Vyovyote tu unavyopendelea unaweza ukaweka. Mimi ninapendelea sausage, ndio maana nimeweka sausage. Tutachanganya vizuri sausage mpaka ziive. Kama unavyoona hapo, naendelea kuchanganya mpaka ziweze kushikana vizuri na pia hiki chakula tukiwekei chumvi, sababu soya sauce na oyster sauce zina asili ya chumvi chumvi, kwa hiyo tukiwekei chumvi. Na hapa tumefikia mwisho wa video yetu, na tumaini utakuwa umejifunza vingi vingi sana katika hii video ya leo. Na kama una swali lolote unaweza ukaniuliza kwenye sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe. Kwa heri.